Nini? Ikikukuta wewe, ikimkuta Dorin na ikiwakuta na wengine huko makanisani, inatosha. Haina lazima na mimi nikawepo.
Mnashindwa kutumia muda mchache tu kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Mrudie Mungu wako, wewe umemrudia Mungu wewe. Usilete unafiki wewe kunguru wewe.
Mtakuwa wageni wa nani siku ya mwisho?
Unajua huko kujichona mpenda Mungu kinafiki. Huo ulokole wako wa kishenzi shenzi. Ipo siku mimi nitaingia peponi, wewe utaingia motoni.
Maana kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe.
Mahali sadaka zako zitakapokuwepo ndipo na roho yako itakapokuwepo.
Toa ndugu, toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho wewe. Bwana anakuona mpaka moyoni mwako.
Nipe pesa yangu na mimi sio kama wewe. Mbona nitusi? Mimi nitakuwa vipi kama wewe?
Unasema nini?
Yule msichana ana tabia za kishetani.
Trifina, mimi nimekuona umetoka guest na mwanaume.
Umeona ndio mwanamke atakaye kufaa katika maisha yako.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Siku zote nafsi iliyoshiba ukinai sega la asali. Lakini nafsi yenye njaa kila kitu kichungu ukiona kitamu.
Na madanga haya shoga yangu mawili. Nakupa hili moja, yana hela hatari.
Achaneni kabisa na marafiki wabaya.
Hivi Grace mwanangu, kila siku unanibadilishia marafiki zako.
Hiyo ni dalili ya uchoyo.
Haribiwa na sura ya maiti.
Ushindwe kwa jina la Yesu.
Mama, mimi ni mkosefu.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.